Sasa hivi ndugu mtazamaji na unayefuatilia vipindi vyangu hivi vya kila siku ya Ijumaa ndani ya wiki nzima. Leo tunalo jambo muhimu sana la kujadili na wewe na kuzungumza na wewe katika salamu za weekend, yaani si weekend greeting. Kwa hiyo kijana ambaye umekuwa ukiwa unajiuliza, ukiwa unatafakari juu ya maisha ya baadaye yatakuwaje, ninalo jambo moja tu siku ya leo ambayo ndio siri ya mafanikio kwa kijana yoyote yule ambaye atakuwa ana shauku ya mafanikio ya dunia hii na dunia ijayo. Jue sana huyu Mungu ili uwe na amani katika moyo wako katika ulimwengu huu wa leo na ulimwengu ujao. Ndiyo, vijana tunao mambo mengi sana ambayo kiukweli tukitaka kuyatimiza kila siku itakuwa ni changamoto. Na faraja ya pekee kwa kijana ambaye anaweza kujijengea msingi mzuri ni kukaa miguuni pake Yesu. Ndio maana kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 23 inasema, "Know God so as you can have peace in your mind in this world and the coming world, that is eternal life." Na kwa wale ambao wamekuwa wakiwa wanajiuliza maswali mengi juu ya maisha yao ya sasa hivi na ya baadaye, siri kubwa ni hiyo, tumfahamu. Ndiyo, tuko busy na mambo ya kiuchumi, tunakimbizana ili kusudi ndoto zetu tuzitimize tukiwa vijana. Ndiyo, tuko busy na masomo, ndiyo, tuko busy na mambo ya kifamilia, lakini tukishindwa kulijua hili la kumfahamu Mungu, siku zote mbio zetu zitaishia sakafuni na hakuna tena asubuhi njema katika maisha yetu. Na ninakuambia kijana, yoyote yale ambayo unayapitia, iwe ni changamoto ya kimaisha, ya kiuchumi, ya kifamilia, jambo moja ni kumfahamu Mungu. Mungu akubariki, na ninakualika tena katika weekend greeting nyingine, salamu za weekend nyingine katika juma lijalo. Asanteni na Mungu akubariki.